Msikieni huyu.
عمر رضي الله عنه يطوف بالبيت ويقول عن الحجر: والله إنك لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله، انظر المحبة في الاتباع، لولا أني رأيت رسول الله يقبلك ما قبلتك. فكيف للذين يفعلون ما لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الصحابة الكرام رضي الله عنهم؟ ولهذا ينبغي أن نحذر من البدع في الدين عامة، وبدعة المولد النبوي خاصة، فليس عليها دليل من كتاب ولا سنة ولا فعل الصحابة ولا القرون المفضلة.
Hatutoacha kusema, hatujali hata ukawa umetokea wapi, hatujali wewe ni imamu wa wapi wala ni wa wapi. Ujinga ni mwingi dunia ya leo. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za mwenzako anza kutaja aibu zako mwanzo. Sasa huyu bwana ajitia yeye ni mjuzi sana wa kuifahamu sunna na isiyokuwa sunna, kwamba eti asema maulidi si katika sunna, tena akajitia akatoa kisa cha sahaba alosema kuliambia jiwe Hajarul Aswad kwamba hata ningemuona mtume akikubusu mimi nisingekubusu. Huyu bwana yanasema maulidi ni bid'a, okay, na akasema si katika sunna. Ni mangapi yuwayafanya ni bid'a tena za wazi wazi? Ni mangapi yako katika Maka ni bid'a za wazi wazi, hakuna mtume alofanya wala sahaba alofanya. Eh? Hebu jamanini tujiulize, kuna mtume nani ama sahaba nani alitoa dua au alisoma dua ya kuhitimisha Qur'ani kwenye qiyamu, kwenye swala? Ni sahaba nani? Tuletewe jina lake. Au ni mtume nani? Tuletewe jina lake. Mtume ama sahaba alofanya dua ya kuhitimisha Qur'ani katika qiyamu ndani ya swala. Hiyo haioni kwamba si sunna, haioni kwamba ni bid'a. Haya, la pili, ndani ya Makka kumewekwa walinzi katika Al-Kaaba, walinda pale. Je, wakati wa mtume lilifanywa hilo? Au wakati wa maswahaba na makhalifa lilifanywa hilo? Yeah. Subhanallah, subhanallah. Ndio Ibn Abbas akatwambia, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za mwenzako anza zako. Sasa huyu aibu zake hajaziona, kasoro kwake hajaziona, ameona kwa wenzake, hali ya kuwa yeye ndiyo ni khurafi mkubwa, wao ndio makhurafi wa kwanza, wao ndio bid'iyuna wa kwanza, wao ndio wenye kuzua katika dini, tena kuzua tena uzushi ambao kwamba ni hatari. Wamezua mpaka ndani ya Madina, wamezua ndani ya Maka, katika miji mitukufu. Yametoka wapi haya? Wameyasoma kwa nani? Wamefundishwa na nani? Kisha je kutuambia laisa mina sunna, laisa mina sunna. Yaani mkishavaa hayo mashuka yenu na mashiti ya rangi nyekundu nyekundu, wameona kama nyinyi ndio mmekuwa kwamba nyinyi ndio wenye kuhukumu kila kitu, yaani mmekuwa miungu sasa. Oneni aibu, kuweni na haya. Shekhe gani? Mashekhe, wajua shida watu hufuata halaiki ya watu tu. Wakimwona mtu amewekwa basi pale, na awe hatana shahada ya wapi, na awe hatana doktora ngapi, na apewe cheti kutoka popote kitakapotoka. Lakini ikiwa watakuwa ni wenye kuongea upuuzi kama huu,